Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu kwenye habari za michezo. Mie wako mhakiki Jacinta Wamboi. Gor Mahia wamebanduliwa nje ya kombe la FKF baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kakamega Homeboyz katika mchuano wao wa hatua ya 16 bora kwenye uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega siku ya Jumapili. Moses Mudavadi alifunga bao la ushindi dakika ya 56 baada ya kombora lake lililopanguliwa na kumhadaa kipa Gad Matthews na kutinga wavuni. Ushindi huo ulifanya Homeboyz kutinga robo fainali ya shindano hilo pamoja na Tusker, Sofapaka na Ulinzi Stars ambao walifuzu siku ya Jumamosi.
We were very disappointed. It was an extremely competitive and tight game. We knew that coming into it. I think here this season, no team, not even Kakamega Homeboyz, have scored more than one goal here. So you know if one goal goes in, there's probably not going to be many more in the game. But it was a hugely competitive game. There wasn't many chances for either team. Obviously, our big chance was when Benson Omala has went through and Farouk has made a great save to push it onto the post in the first half.
Cha msingi nadhani tuna work so hard kama team na tunapata support nzuri sana kutoka kwa management na inatupatia motisha sana. That's why unaona tuko encouraged, tunaji express freely.
Kwingineko, kocha mkuu wa Ulinzi Starlets Joseph Wambua ameelezea kutoridhishwa kwake na sare tasa waliosajili Jumamosi dhidi ya Bunyore Starlets, akisema imekatiza ndoto yao ya kunyakua taji la ligi kuu ya soka ya wanawake nchini ndio KWP muhula huu. Sare hiyo iliwaacha wanajeshi hao katika nafasi ya 5 kwenye ligi hiyo yenye timu 12 wakiwa na alama 25, tatu nyuma ya Vihiga Queens na Gaspo Women wanaoshikilia nafasi mbili za kwanza wakiwa na alama sawa ya 28.
Game ya leo haijakuwa rahisi juu pia opponent walikuja na mentality, walitufunga kwao, of which walikuja na mentality maybe ya win. But sisi strategy yetu kama ma players tulikuwa tunatafuta pia sisi win. Of which tume lose a lot of chance. But naweza sema tumecheza poa kama team, tumefight till the last whistle.
Ilikuwa a draw, but tumeipata. But pia tunashukuru Mwenyezi Mungu. Sometimes in football ukipata point unashukuru, but kitu inaweza kuwa ngumu kwetu saa hii ni kwamba maybe if our opponents they win their matches tomorrow, maybe the gap itakuwa juu sana.
While Bunyore are in position 7 with 18 points.
Kitu ya kwanza timu yetu imekuwa na some challenge ya kudefend. Of late tumekuwa tukifunga, then opponent wanatoka nyuma wanafunga. So kama leo nitawapatia kongole cause ni kitu yenye tumewakia on, so tumewakia kwa defending. Ya kufunga tulikuwa tunafunga, but sasa shida yenye tulikuwa nao ni kudefend. So leo nitawapatia post, nitawapatia plus juu leo wamedefend well.
Hii game ya Ulinzi tulijua ni game ngumu, lakini players wangu tulijituma. At least hii ni away, tukitoka na point moja itatusaidia mahali.
Tukisalia humu nchini, mashindano ya mpira wa kandanda ya kuhamasisha jamii kutunza chemichemi za maji katika kaunti ya Nyamira yamekamilika. Mchuano huo uliohusisha timu 115 na kuchezwa kwa muda wa miezi miwili kwenye wodi zote 20 katika kaunti ya Nyamira ulioandaliwa kwa ushirikiano na shirikisho la kandanda nchini ndio FKF na mbunge maalum wa ODM kutoka kaunti ya Nyamira Irene Mayaka. Washikadau wanasisitiza umuhimu wa kupanda miti ya matunda na miti ya asili ili kuokoa mito inayoendelea kukauka. Fainali ya dimba hilo iliandaliwa kwenye shule ya msingi ya Nyamira.
Tuipande mbali, tupande miti ya avocado ama ya bambu, ndio maji yetu isiishe katika Nyamira.
Siasa katika usimamizi wa michezo. We want these children to get their way to play in European League. Tunataka tukianza michezo ya riadha, tunataka kuona watoto wetu wakichomoa hizo pesa kule Ulaya.
Kandanda na michezo ni njia moja ya kuweka hawa vijana wakuwe busy katika maisha, sio? Kwa sasa hivi tunaona kwamba vijana wengi wamekuwa kupata ajira kutokana na talanta hii yao. Kwa hivyo ningeomba ndugu zangu kutoka Nyamira County na Kisii area kwamba tuwashike mkono hawa vijana ili wanapokuza hii talanta wakapata nafasi ya kuweza kujitetea pale maishani.
Tuvuke hadi kwenye rubaa za kimataifa ni kwamba Karim Benzema alifunga mabao matatu kwenye mechi dhidi ya Real Valladolid dakika ya 7 ya mchezo, huku Real Madrid wakigwaruga Valladolid mabao 6-0 Jumapili kwenye michuano ya Ligi Kuu Uhispania La Liga. Mabingwa Real Madrid ambao wanashikilia nafasi ya pili kwenye jedwali wako nyuma kwa alama 12 nyuma ya vinara Barcelona baada ya Wakatalonia hao kuwalaza Elche siku ya Jumamosi, zikiwa zimesalia mechi 11 kila mmoja. Kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya nne bora kiliongezeka huku Villarreal iliyo nafasi ya sita ikiishinda Real Sociedad inayoshika nafasi ya nne kwa mabao 2-0 na Atletico Madrid kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Betis katika nafasi ya tano. Paris Saint-Germain walipata kichapo cha pili mfululizo siku ya Jumapili baada ya kuzabwa bao 1-0 na Lyon, huku nyota wao aliyeshinda kombe la dunia Lionel Messi akizomewa na baadhi ya mashabiki baada ya kupoteza mabao 2-0 nyumbani dhidi ya Rennes wiki mbili zilizopita. Bradley Barcola wa Lyon alichangia ushindi wa PSG katika uwanja wa Parc des Princes. Bao la Barcola, ambaye alikuwa nguvu mpya na kuchukua nafasi ya Amin Sarr aliyepata jeraha, ilitengeneza penalti iliyosababishwa na Alexandre Lacazette katika kipindi cha kwanza. Tukisalia katika michezo katika rubaa za kimataifa ni kwamba Chelsea imemtimua meneja Graham Potter baada ya kuhudumu kwa chini ya miezi 7 kufuatia ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Aston Villa siku ya Jumamosi. Ilikuwa ushindi wa 11 kwa Mwingereza huyo katika michezo 31 tangu achukue nafasi ya Thomas Tuchel uwanjani Stamford Bridge mnamo tarehe 8 Septemba. Chelsea ambao wametumia zaidi ya pauni milioni 550 kununua wachezaji wapya wanatafuta meneja wao watatu msimu huu. Katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza ndio EPL ni kwamba ilikuwa siku ya kufadhaisha kwa Manchester United siku ya Jumapili walipochapwa mabao 2-0 na wapinzani wao Newcastle. Magoli kutoka kwa wachezaji Joe Willock na Callum Wilson yalisaidia timu ya Eddie Howe kupata ushindi muhimu kwenye uwanja wa St James Park. Matokeo hayo yameifanya timu ya Erik ten Hag kuwa nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza, na endapo Tottenham itapata ushindi kwenye mechi ya leo dhidi ya Everton, Man United itashuka hadi nafasi ya 5. Kwingineko, West Ham United iliwazaba Southampton bao 1-0 uwanjani London.
Shukran za dhati wewe mtazamaji wangu kwa kuungana nami kuanzia mwanzo hadi sasa tumefikia tamati wa habari za michezo. Mie wako Jacinta Wambui. Kumbuka hapa ndipo tunakupakulia ambayo inazidi kwa kuchipuka katika uga wa spoti, habari za hivi punde na mengi zaidi ambayo inazidi kwa kujiri humu nchini na rubaa za kimataifa. Tupatane hapo kesho kwa habari zaidi za michezo. Mie wako Jacinta Wambui na kutakia siku njema iliyojawa na baraka tele.